Wengine wanaenda huko kuincite wananchi.
Ulisikia wapi?
Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko?
Hello, what's up family, karibu katika channel ya Levyne TV, channel ambayo inakupa uhondo kadri unavyotokea. Kama ndo mara yako ya kwanza kufika katika channel hii, usisahau kusubscribe, kuguza like na kuweza kucomment. Kuna video ambayo imeweza kutrend katika mitandao ya kijamii ambapo rais wa Kenya aliweza kumsuta naibu wake kwa utendakazi wake duni. Naye naibu wa rais hakuachwa nyuma kuweza kujibu tetesi hizo kwamba hajaweza kuwafanyia wananchi kazi ambayo wanaitaka. Weza kuitazama video hii na ukipenda tafadhali usisahau kusubscribe na kulike hii video. Asante.
Wengine wanaenda huko kuincite wananchi.
Ulisikia wapi?
Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Mimi ninafanya nini huko?
Mimi hakuna kazi Rais wa Jamhuri ya Kenya amenipatia na sijatimiza.
Eh?
Hakuna kazi Rais wa Jamhuri ya Kenya amenipatia na sijatimiza.
Mimi
Le, hakuna kazi Rais wa Jamhuri ya Kenya amenipatia na sijatimiza.
Wewe uko kwa soko na matusi.
Anza kunipigia makelele.
Na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya.
Wewe umejiappoint kuwa nyapara ya deputy president na wewe umechaguliwa kufanya kazi. Wewe ndio ufanye kazi yako ile umechaguliwa kufanya.
Eh?
Wewe umechaguliwa kufanya kazi. Wewe ndio ufanye kazi yako ile umechaguliwa kufanya.
Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema ulizeni yule. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni.
Anza kunipigia makelele.
Eh?
Anza kunipigia makelele.
Lazima watu waambiane ukweli. Eh? Wewe unajua hii shida sio ya mtu. Hii ni shida ya uko wapi wakati mimi nakuhitaji?
There is no assignment that I have not discharged with distinction.
Mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Na hiyo ndio ukweli wa mambo.
Ulisikia wapi?
Matusi ndio nawaambia. And empty promises take you nowhere. And empty promises take you nowhere.
Na hiyo maneno unasema ya kwamba sijatimiza wajibu wangu, ulisikia wapi?